Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over. Leo ni siku nyingine tunakutana kwenye channel yetu kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama wewe ndio mara yako ya kwanza unakutana na video hii, ni kusihi usubscribe, like, comment na kushare ili tuwe wote pamoja. Jana nilielekeza website fulani hivi na ilifanya vizuri na watu wakawa wametiki mikeka yao. Leo pia nakuletea website nyingine ambayo itakusaidia wewe kuandaa mikeka yako yenye usalama zaidi na ushindi mnono. Moja kwa moja twende kwenye Google. Ukishafika hapa kwenye Google utaandika neno Lions Betting, Lion Bets. Baada ya hapo utasearch, itakuja kama hivi. Ukishakuja kama hivi utakliki, utaingia ndani. Ukishaingia ndani utakliki hapa palipoandikwa soka. Baada ya kukliki hapo palipoandikwa soka, game zitakuja zote hapo. Sasa kitu cha kufanya, tafuta game ambayo imepewa 100%. Hizi ambazo zimepewa 90% achana nazo kwa siku ya leo, lakini tafuta game ambazo zina 100%. Baada ya hapo mambo yatakuwa mazuri. Sasa acha nikuelekeze mfano wa hii game ambayo imepewa 100%. Udinese pamoja na Fiorentina. Udinese na Fiorentina. Game hii utaiclick. Ukishaiclick itafunguka kama hivi. Aha, wewe utashuka chini moja kwa moja, utashuka chini moja kwa moja, utashuka chini moja kwa moja mpaka sehemu ambayo wameandika, utafika mpaka hapa sehemu ambayo wameandika tips and bets. Hapa ukifika moja kwa moja wanakuelezea sifa za timu fulani. Kwa mfano kama hapa wanamuelezea Fiorentina sifa zake. Sasa sisi hatuna haja ya kusoma hizi sifa, wewe utashuka chini kidogo mpaka hapa, mpaka hapa. Ukishashuka mpaka hapa, hapa wanasema hivi: our betting tips is that Fiorentina will win with an Asia handicap 0. Okay. Hapa anasema kwamba ubashiri wetu wa leo Fiorentina anaelekea kwenda kushinda katika mchezo huu. Kwa hiyo moja kwa moja Fiorentina anashinda mchezo huu. Wewe unaenda kwenye betting yako, ukishaenda kwenye betting yako unaitafuta hiyo game ya Fiorentina na Udinese ya hapa. Kwa hiyo tunampa moja kwa moja Fiorentina anashinda na ana odds za kutosha kabisa, 2.51 ni odds kubwa kabisa, lakini unaruhusiwa kujiongeza. Huu ndio ushauri wangu, unaruhusiwa kujiongeza kama wewe kidogo huamini, waga hauamini sana mambo kama haya, unaruhusiwa kujiongeza. Kwa hiyo badala ya kumpa Fiorentina ashinde mazima, unaweza kumpa double chance, ukampata ashinde ama a draw, unaweza kumpa ashinde yoyote, yani unaweza kujiongeza kwa ajili ya kupunguza odds, lakini kama unajiamini moja kwa moja unampa anashinda Fiorentina, kwa sababu utabiri huu una asilimia kubwa sana. Baada hapo utarudi nyuma kutafuta game zingine. Utarudi nyuma kutafuta game zingine. Game ziko nyingi sana. Game ziko nyingi sana. Utarudi nyuma utatafuta game zingine. Kama kawaida, tafuta game ambayo ina 100% kama hizi zote hizi zina 100%. Hizi zote Nicosia. Hebu tuiangalie hii. Tuiangalie hii game. Tuiangalie hii game imepewa 100 pia. Utaklik hiyo game. Ukisha click utaenda chini kabisa, utashuka chini kabisa mpaka hapa. Moja kwa moja hapa wanaipa sifa Omonia. Wanaipa sifa Omonia. Hii tip and betting hapa kunakuwa kuna maelezo, wanamjadili, wanamchambua Omonia Nicosia kwamba Vipi anakuwaje? Lakini sisi tunashuka mpaka chini mpaka hapa kwenye maelezo haya hapa yanasema betting tips Omonia. Ya basi moja kwa moja hapa tunaenda kumpa Nicosia. Hapo unakuja unaisearch hiyo game. Aha, tunaisearch game yetu hapa. Game hii hapo imekuja. Kwa hiyo moja kwa moja tunaenda kumpa home ashinde, ndivyo maelezo yanavyoeleza huko, ndio maelezo haya win six. Aha, maelezo haya kwamba Omonia anashinda bila mashaka yoyote. Omonia anashinda bila mashaka yoyote. Kwa hiyo hapa tunampa jamaa yangu anashinda kama hivyo. Unarudi back, tunarudi nyuma tena. Tukirudi nyuma tunatafuta game ambayo ina 100% kama hizi zote. Hizi game zina 100% zote hizi, zote hizi, zote zina 100%, zote zina 100%, zote zina 100%. Kuna hii hapa, hebu tumwangalie huyu Rapid Bucharest. Hebu tuiangalie hii game, tunashuka mpaka chini hapa moja kwa moja kama kawaida, tunashuka mpaka hapa, mpaka hapa. Ukishafika tu maelezo haya ya kwanza yanaonyesha Rapid moja kwa moja ndio anayemzungumzia. Kwa hiyo ukiona tu jina hapa mwanzo hapa, ukiona tu jina linazungumziwa, basi huyo ndo mshindi. Lakini tunajihakikishia tunashuka mpaka chini hapa. Tukishashuka hapa chini kuna maelezo haya hapa. Haya hapa maelezo yanasema kwamba betting tips Asia Handicap one has for Rapid. Aha, kumbe anamaanisha kwamba hizi Asia Handicap hizi kuna jinsi ya kuzicheza. Kwa hiyo hapa tunaenda kumtafuta, tunaenda kuitafuta kwanza hiyo game moja kwa moja, tunaenda kuitafuta hiyo game moja kwa moja. Mtandao wangu leo kidogo uko slow sana kulingana na mazingira ambayo nipo, lakini tunaelewana vizuri, naamini tunaelewana vizuri kabisa, naamini mambo yanaenda vizuri kabisa. Okay, tunaitafuta sasa ile game ambayo tumeiona kule inatuelekeza jinsi ya kucheza Asia Handicap. Aha, moja kwa moja ile game inaitwa okay, tunaisearch hii game. Tutavumiliana kidogo jamani, kamtandao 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 kidogo kamtandao kidogo huku sehemu nilipo kamtandao kidogo kameshuka, maana niko mabondeni kidogo, si unajua tena. Okay, game ambayo ilikuwa inaelezwa ilikuwa inaelezewa kule ni hii hapa. Game ni hii hapa, hii ndio ilikuwa inaelezewa kule, na mshindi wetu ni huyu, lakini huyu mshindi wetu amepewa opportunity ya kwamba ukacheze zile handicap umpe, ameshafungwa tayari goli moja. Sasa moja kwa moja inamaanisha huyu bwana ili ashinde huyu Bucharest, ili ashinde inatakiwa aanzie magoli matatu. Kwa hiyo sasa wewe unaweza ukajiongeza ukaiclick hii game badala ya kucheza hizo handicap, wewe ukacheza jinsi unavyojua. Ndio maana nikasema unaweza kujiongeza pia kulingana na hali ya utabiri jinsi unavyoiona, wala usiogope.
Unaweza ukacheza kama ilivyo ama unaweza ukajiongeza, yote yanawezekana, lakini ubashiri wa hapa ni mkubwa kabisa. Kwa kuwa huyu ndio mshindi wetu na amepewa magoli matatu kwenye handicap. Sasa tuitafute handicap kwanza. Handicap hii hapa. Handicap ni hii hapa. Tuitafute hii handicap tuione. Handicap ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukaiclick hii handicap tuione jinsi ilivyopanga odds. Anakwambia away awe imefungwa goli moja ambayo ni hii hapa. Umeona odds inakuwa ni kubwa kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja unabonyeza hapa. Mimi naweza nikachukua game zangu hizi hizi tatu tu zinanitosha. Kwa hiyo nikiangalia hapa katika hizi game tatu nina odds 11. Katika hizi game tatu nina odds 11 na mambo yanaenda vizuri kabisa. Fanya hivyo rafiki yangu mpenzi wa kubeti, fanya hivyo kutumia website hii, mambo yako yataenda poa kabisa.